Shambulizi la Urusi kusini mwa mji wa Kherson nchini Ukraine lasababisha vifo vya watu watatu na kujeruhiwa kwa wengine wawili. Pande mbili zinazozozana nchini Yemen zaanza mazungumzo. Na China yasema haina nia iliyofichika na wala haijaribu kujaza pengo lolote katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Habari kamili. Kiev. Shambulizi la Urusi lililofanyika leo kusini mwa mji wa Kherson nchini Ukraine limesababisha vifo vya watu watatu na kujeruhiwa kwa wengine wawili. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Instagram, mshauri mwandamizi katika ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak amesema washambuliaji wa Urusi wameanza kuishambulia tena Kherson. Pia alichapisha picha ya maafisa wa zimamoto wakiwa kando ya gari lililoteketea. Oleksandra Prokudin, mkuu wa ofisi ya utawala ya kijeshi katika mkoa wa Kherson, amesema watu hao walifariki wakati gari hilo lilipolengwa na bomu na kuwaka moto. Kulingana na ofisi ya rais wa Ukraine, shambulizi hilo limefanywa siku mbili baada ya shambulizi jingine la Urusi ambalo lilisababisha vifo vya watu watatu Kherson. Kherson ni miji nne ambayo inajumuisha Donetsk, Lugansk na Zaporizhia ambayo Urusi inadai kuinyakua lakini ikiwa haina udhibiti kamili. Beijing. China imesema leo kuwa haina nia iliyofichika na wala haijaribu kujaza pengo lolote katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Taifa hilo limesema hayo baada ya mazungumzo yaliyoanzisha upya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Iran na Saudi Arabia. Wizara ya mambo ya nje ya China ilimnukuu msemaji ambaye hakutambulishwa akisema kuwa taifa hilo halitekelezi sera ya maslahi binafsi na kupinga madai ya ushindani wa siasa za kimaeneo kwenye ukanda huo. Msemaji huyo aliendelea kusema kwamba China itaendelea kuyasaidia mataifa Mashariki ya Kati katika kutatua tofauti zao na majadiliano ya kukuza kwa pamoja amani ya kudumu na uthabiti. Taarifa iliyochapishwa katika tovuti ya wizara ya nje ya China imesema kuwa China itaendelea kuchangia mawazo na mapendekezo yake katika kuafikia amani na uthabiti katika Mashariki ya Kati.